Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana kwa zote ambazo tuko mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula. Paula bana anakwambia mwezi wa saba, anasema kwamba mwezi wa saba tujiandae kwa ajili ya harusi yake, kwa ajili ya ndoa yake yeye pamoja na Marioo. Kwa hiyo maanake wale wenye kadi za harusi, michango, mjiandae. Wale mastaa, marafiki wa Paula, marafiki wa Kajala, marafiki wa Marioo, basi mjiandae kwa ajili ya michango. Kadi za harusi muda sio mrefu zinaanza kutembea. Kwa hiyo huyu dada kuna video moja hapa imeweza kupostiwa akiwa anazungumza, anasema kwamba jamani, mkae mkao wa kula sasa, maana sasa hivi hataki tena kutumika kama ambavyo ametumika kwa RAYVANNY. Ni jambo zuri kweli kweli kama endapo anachokisema Paula kitakuwa ni cha kweli, ili kuweza kuhakikisha kabisa zile mbambamba hazipo tena. Unajua kama umetoka kwenye mahusiano mengine ambayo ulidumu naye na uliamini kwamba huyu mwanaume tutafika naye mbali, tutaoana hivyo na vile, mambo yatakuwa sawa. Halafu mwisho wa siku yule mwanaume ambaye ulikuwa unamtegemea asije akakuoa. Maanake unapoenda sehemu nyingine pia inabidi ubadilishe mtindo wa maisha. Inabidi kama ni kumhalas basi fanya hivyo, mwanaume aweze kufunga ndoa na wewe, sio kukutumia tu mwisho wa siku akaja akakuacha tena kama ambavyo uliachwa mwanzoni. Kwa hiyo Paula anakuambia kwamba tutegemee ndoa hivi karibuni kati ya Marioo pamoja na yeye huyu Paula. Tutegemee ndoa, na hapa anakuambia ni mwezi wa saba, sio mbali, ni mwezi wa saba tu hiyo ndoa inaenda kufungwa rasmi. Kwa hiyo maanake kama ni kweli, lakini ukiangalia mwezi wa saba sasa hivi zimebaki kama siku kama sio 10 ni 11, tayari tunaingia mwezi wa saba. Na basi tufanye ni mwezi mmoja tu ndoa iweze kufungwa. Je, ni kweli hicho kitu kitatokea au ni vile tu anaongea tu dada watu kujifurahisha kwamba ndoa mwezi wa saba? Sidhani, sina uhakika, lakini yeye kashasema haitakiwi tumpinge kwa sababu yeye ndio muolewaji, na wewe ukipinga wewe ni nani upinge? Tumsikize kwanza Paula hapo, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya Paula kuwa ametoa hiyo kauli ya kwamba ndoa yake ni mwezi wa saba.
Umependeza.
Thank you. Harusi yangu mwezi wa 7. Kwa hiyo jiandaeni.
Sa harusi ya Kiislamu.
Ya Mrs. Omari.
Umependeza.
Thank you. Harusi yangu mwezi wa 7. Kwa hiyo jiandaeni.
Sa harusi ya Kiislamu.
Ya Mrs. Omari.
Kama umetoka kumsikia wasi kwamba harusi yangu, akasema kwamba harusi yangu na Marioo ni mwezi wa saba, mjiandae. Huyo akaja kusema kwamba Mrs. Omari anasema harusi yake na bwana Omari ni mwezi wa saba mwaka huu na itakuwa harusi ya Kiislamu. Anasema mjiandae kisaikolojia, manake itakuwa ni harusi ya Kiislamu. Ni zile simple, labda zile si za magharama, mara weka hiki, mara fanya hiki, nunua hiki, manini, mara makadi ya kutosha. Yanakwambia itakuwa ni harusi ya Kiislamu, manake ni ya watu wachache tu wanafunga ndoa. Yani ni ile kumfanya official kwamba huyu ni mke wa Omari. Afu baadaye sasa inaweza kufanyika bonge la sherehe hata uwanja wa Taifa pale, uwanja wa Benjamin Mkapa pale, bonge la harusi likafanyika, lakini itafanyika kwanza ile simple mwezi wa saba. Kwa next month tutegemee Paula anaenda kuwa mke wa mtu rasmi, maana yake amechoka kuzini, anataka basi ahalalishwe awe ni mke wa mtu. Wasi kwamba ulishafungaga harusi na tajiri wa Dubai pale, Mungu ndo alikufungia hii sasa hivi sisi hatuwezi kukubali, maana ulifunga ndoa na picha zikatrendi, video zikasambaa mitandaoni mkituaminisha kwamba umeolewa. Sasa kinachofuata sasa hivi ukija kuolewa basi niite umbwa. Kwa hiyo kipindi kile ambacho kina Juma Lokole anasema kwamba sasa hivi ni Mrs. Ali, ni mke wa Ali, lakini yule Ali alikuwa ni Mtanzania mwenzetu na aliweza kusema kwamba yeye alipangwa vitu kama vile, lakini ilikuwa ni tangazo by the way, na kuna chochote ambacho kinaendelea kati ya Paula pamoja na yule Ali. Wasa kwamba Linachekacheka tu hovyo kama jinga, wasikamba sana tu, yani halimpendezi, hapendezi hata kidogo akicheka. Mimi mwenyewe ananikeraga sana anavyokenua kenua hivyo meno yake. Ananikera mno. Wasema alijionagi nadhani au haambiwi ukweli. Linajikenua linaonekana kama jinga muda wote. Usikute mtu alimdanganya akicheka anapendeza. Ndio maana kila siku anacheka. Jamani, watu wanamchukia Paula kweli kweli. Yaani sijui kashawakosea nini mtoto wa watu, kwa sababu kucheka tu hapa watu wanakuambia wanakeleka sana. Yaani akicheka anaharibikia, hana uzuri wowote. Kwa hiyo wanamuona kama vile anazingua kweli kweli, anazingua. Kwa ni bora angebaki hivyo hivyo, asiwe anacheka. Wanasema kwamba bro, you have a problem, una matatizo wewe. Kwa hiyo mtu akicheka mnaanza kumuona kama vile amezingua. Jamani, kila mmoja ana maumbile yake, mwacheni basi mtoto wa watu. Mbona mnamsema kwa namna hiyo? Sio vizuri kumsema mtoto wa mwenzenu. Wasema mavi kunuka, Jamali status kijijini hana hata ndara, sidhani hata mamake anakutambua. Parasite wewe mjinga, usitegemee kuolewa na Marioo. Tuko hapa mpuzi wewe. Unajiona umeshafika, lakini bado safari ya mahusiano wewe utateseka mno mpaka utakuja kuomba radhi kwa ndugu zako. Wasi kwamba kitakuwa kipindi cha mavuno kikanisa tunaita malimbuko, tutapata mazao mengi sana. Sidhani kama utaolewa we mwanamke. Wasi kwamba akiolewa mniite umbwa, nimekaa pale. Nimekaa pale kabisa, akiolewa niiteni umbwa. Aolewe yeye, atujiandae sisi jamani, mbona hainogi? Haya ikawe ya heri kama kweli ataolewa. Kina kwambia kwamba sasa kama anaolewa yeye, halafu mnatuambia sisi tujiandae kisaikolojia ili iweje kwa mfano. Maana hatuoni chochote cha maana mpaka tuanze kujiandaa eti anaolewa huyu dada. Akiolewa sisi inatuhusu nini kwa mfano? Akiolewa sisi inatuhusu nini kwa mfano? Basi kwamba jamani, acha tu aolewe ni yeye. Sisi hatuhusu hata kama akiolewa, sisi hata akiolewa haituhusu, ni yeye na maisha yake. Kila mmoja ana maisha yake. Hivyo haina haja ya kuanza kuniambia eti nijiandae kisaikolojia Paula anaolewa. Forward. Basi kwamba du, aha, aolewe asiolewe ni yeye, kila kitu ni juu yake. Mungu wake na sisi tuna Mungu wetu, kila mmoja apambane na cha kwake. Basi kwamba kwani akiolewa mimi nafaidika nini kwa mfano? Unasema kwamba kwa hilo sipingi, kwa upande wa Marioo litapita. Basi kwamba mwezi wa 7 mwaka upi jamani? Mwaka huu au mwaka gani? Atulie kwanza, sije just kuna vifaa vipya Muhimbili. Asije akajikuta anadumbukia analia wakati watakapokuja kuchukua wanawake wengine warembo kuliko yeye. Muhimbili tumepata mali safi, kuna wanawake warembo wa kuvutia. Kwa hiyo akae kwa kutulia, hakuna wa kumuoa, hakuna wa kuolewa hapo. Akae kwa kutulia kabisa. Bwana, wewe sijui na maoni gani, wewe comment yako hapo chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi mimi nakuomba sana kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo ja akibrace. See you once usimie kwa taarifa nyingi zaidi.